Kitu mimi nakishangaa sana yani. Nakishangaa sana, kinanipa wasiwasi mkubwa sana. Maana haiwezekani sisi kazi tunafanya kazi moja. Sisi tunajulikana yani sisi wote bodaboda tunajulikana. Lakini cha kushangaza wewe mwenzetu kila siku ya Mungu unakuwa na maendeleo tu, kila siku ya Mungu unakuwa na maendeleo tu. Mara leo umechukua pikipiki mkataba nyingine ile ushamaliza. Mara naona sielewelewi hapa. She, usiona misukule ndani umeweka she wangu. Dunia hii she.
Lakini kweli maana tukiangalia kazi tunazofanya hizi alafu mwenzetu tunapiga hatua, tunashindwa kuelewa kweli. Maana juzi tu nakuta nyumba yako umetambulisha nyumba yako mpya ile pale, alafu kwa biashara yenyewe kazi yenyewe hizi hizi yani. Tunashindwa kuelewana. Sasa kama kuna kitu kingine unachokifanya basi tuambizane. Maana sio mtu kila mtu anapenda labda ya siku abiria watatu haya maisha yanakuwa magumu magumu. Kwa hiyo kama umejiongeza basi blaza sisi turekebishe.
Hamna bwana, ndugu zangu mimi. Msije mkafikiria vibaya eti kwamba mimi namiliki misukule, sijui na vyuma ulete, sijui na mambo ya shirki. Vizuri kwamba mimi sipendi mambo ya shirki. Sijui tunaelewana. Hivi ni vipato tu ambavyo Mwenyezi Mungu ameshavipanga kwa kila mja wake. Wewe pengine kiasi chako 15%, wewe kipato chako 20%, mimi pengine 40%. Kwa hiyo huwezi jua mwingine ana asilimia hadi 100. Kazi hiyo mnayoifanya, lakini mwenzako utamkuta anafanikiwa zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo bwana, mimi naona tuongeze bidii tu, lakini kazi ni hizi hizi ninazozifanya. Na mimi sina njia nyingine ya kuongeza kipato. Ila tu Mwenyezi Mungu naona ananionyesha mambo yangu, matatizo sina, siumwi. Kwa hiyo hizo pesa sizimalizi kwa njia yoyote, naziwekeza na bwana nafanikisha nyumba yangu ile pale imeisha pale nani boda boda mkataba nimemaliza kama ulivyosema, lakini msije mkanifikiria vibaya. Kwa hiyo ni hivyo mazee. Msije mkafikiria kwamba mimi namiliki misukule, hapana. Mimi sifanyi hivyo.
Ah, basi haina shida kama ndo umetuaminisha ndo hivyo. Sisi tutafanya jitihada, tutaangalia mwisho wa siku inakuwa vipi.
Mipango hiyo. Mipango hiyo. Utulize kichwa.
Nafikiri sawa kama atakuwa ishakuwa hivyo baridi, sisi tutajaribu na sisi kupambana. Tutajaribu kufuata mwenendo wako.
Sawa.
Haina shida.
Wewe unafuata nini hapa? Kashamaliza. Kwa hiyo kama njaa inauma, kwa hiyo siku zote njaa inavyokuumaga ndo unakujaga mitaani kuja kuchukua hela ya kula? Au na kunipa taarifa kuwa unataka chakula uwaga ndo unakujaga hivi mitaani? Eh? Afu wewe kwa nini unapenda kujichetua akili wewe? Hafu Mungu mwana naye. Hii midude mingine sijui ipoje sijui. Hii. Rudi nyumbani sasa hivi. Nakwambia rudi nyumbani. Sasa nakwambiaje? Yayuka sasa hivi uondoke nyumbani. Sasa jamii itanichukuliaje hii midude gani? Sasa nakwambiaje? Nenda nyumbani, tusije tukachafuana. Mimi sijali lawama nitakazozipata eti kuvunja sheria kumiliki misukule. Sasa mimi jamii itanichukuliaje? Ondoka nyumbani nakwambia. Sasa kama utia chizi mimi mwenyewe taira. Nenda nyumbani nakwambia.
No, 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 no.